Bila shaka basi wadia wakati wa pita pita za kwangu kwa kidocho tu pale, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu kwa kidocho tu nianzie katika eneo la Ndeiya. Ndeiya iko Limuru. Watu wa Limuru mpo? Haya, Ndeiya semekana kwa kuna jamaa mmoja wa hapa aliyekuwa na mazoea ya kulala huku mke wake akichapa kazi, alijipata pabaya alipoloweshewa maji akiwa kitandani, na inasemekana kwa kuwa jamaa huyo alikuwa mwalimu lakini akaipoteza kazi kwa sababu ya uzembe wake. Naam, Polo alianza kulala mkewe akifanya biashara na kazi za nyumbani. Tabia hiyo ilimsija sana mke wake. Yaani wewe mwanaume mzima ulipoteza kazi juu ya uzembe. Sasa ndio huyo bado analala tu kitandani, bado napiga. Hata saa hizi usana macheki elekea kuisha, ndio huyo uko tu pale unalala. Mke wako ameamka mapema, ameosha vyombo, amefua. Ndio huyo ameenda kuchukua vitu atauza kule Marikiti, amekuja ameleta. Na wewe bado unalala. Mama aliangalia akaona hii uzembe imezidi. Alipoteza kazi juu ya uzembe. Saa hizi mimi nifanye kazi za nyumba zote, nipike, ni kila kitu, niende nifanye biashara, nilete pesa, mzee ako tu hapa Akaona hiyo ni mazoea mbaya. Mama akaenda akachukua maji, akamwagia kwa kitanda. Sasa na imagine huyu mama amemwagia mzee maji kwa kitanda. Mama mwenyewe atalala wapi? Ai, lakini ukiona mama amefanya hivyo, ilikuwa imemfika mwisho. Anasema hii imeenda, hii imeenda. Ai, okay. Na wewe mwanaume utakaje tu umetulia unaacha mama anafanya kila kitu? Hiyo ni tabia gani? Misuli ni ya nini uko nayo? Itumie vizuri. Hata kama huna kazi, msaidie ile anafanya. Enda pale kwa biashara, jua utamsaidia vipi kwa biashara. Hata kama ni kwenda kuleta malikiti ama kubeba tu. Msaidie. Msaidie. Haya, maana ndio hapo. Anyway, nikitoka pale basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kapsabet Nakuru. Kapsabet Nakuru pale. Asemekana kwamba kuna polo mmoja wa hapa alipuuzilia mbali hatua ya babake kumsaidia kulipa mahari akidai kuwa hamtaki tena mkewe na hataishi naye kwa muda mrefu. Na kulingana na habari ni kwamba wake wa Polo wamekuwa wakiitisha mahari, lakini jamaa hudinda kuwapa hakikisho kuhusu wakati wa kulipa. Juzi babake alichoshwa na aibu anayopata familia yake kuhusu deni hilo na akaamua kulipa kila kitu. Kwa hivyo yeye akaamua kusaidia kijana. Kijana akamwambia, dadi, unajua nakosa kulipa hii mahari si kwa sababu nimeshindwa tu, lakini kwa sababu siko sure kama nitakaa na huyu msichana sana. Sasa wewe ulioa nini? Ulimwoa kwa nini ukijua kwamba hutakaa naye sana? Si kwa uchumba ndio mnajuana, mjuane kwa uchumba ujue ai hapa nitameka ama sitameka. Kwa hivyo ukiangalia ukiona hapa ni kubaya, unaacha mapema kabla muoane. Sasa hizi ushaoa umekaa na msichana wenyewe, hutaki kulipa mahari, unasema siamini sana msichana. Muamini, muamini, uko na yeye, muamini ama mfanye muamini, msaidie muamini. Kaa na yeye, lipa mahari, kaa na yeye. Hii si kujaribu, ni ndoa till death. Acha za ovyo. Anyway, kwa hivyo anaambia baba yake, usilipe, sidhani kama nitakaa naye sana. Kwa hivyo unafanya nini naye? Acha za ovyo. Vijana mwache upuzi. Upuzi. Naam, nikitoka kule basi niruhusu kwa ajili ya muda nimalizie katika eneo, naam, niende eneo la inaitwa Kapsuta Chepalungu kule, ambapo kuna kipusa mmoja hapa alifoka vikali alipotakiwa na jamaa zake afanye mpango azae na mwanamume yeyote anayependa. Yaani inasemekana dada huyu miaka ilikuwa imesonga. Wakatamani aolewe, aolewe, aolewe. Kwa hivyo akaona, wakamwambia fanya hivi. Hata kama upati mtu ambaye ni mzuri unafikiria, si upate tu mtoto, angalau juu miaka inasonga karibu kufika menopause. Kwa hiyo basi fanya hivi, pata tu mtoto na mwanamume yeyote. Akamwambia, mnajua mimi nimeokoka eh? Mnataka ni heri nisipate mtoto lakini niende nipate ufalme wa milele. Dada aliweka msimamo akauzushia. Kuna watu wanaweza kukumislead, wanamwambia miaka imesonga. Lakini hata kama miaka ikisonga, Mungu akikusudia unaweza pata mtoto kwa miaka yote. Lakini aliwaambia mimi siachi Mungu wangu nifanye vitu mnaniambia ati pata mtoto tu na yeyote. Ai, okay, ni wakati mwingine ni vizuri kuweka msimamo kama huo. Na naposema huo pia, kuna kisa kimoja kilitokea kule Chuka, eneo la Tharaka Nithi pia, ambapo kina kidosho mmoja hapa alijipata pabaya. Wewe umefika mahali wameoana hawajamaliza mwaka kwa ndoa, na wakaenda kwa harusi. Walipoenda kwa harusi akapatana mpaka na ex wake. So wakafika mahali wanasema wawili kwa wawili, Unaona vile wanaimba kwa harusi. Na akaenda akaanza kudance na ex wake. Sasa akiwa ni wewe utadu. Adanse aje au kiliumana, na ni kwa harusi yenyewe. Niruhusu niachie pale. Kiliumana. Ai.
Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Alijua hajui. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, nashukuru kuzidi kuwa pamoja nawe. Swali najiuliza, surely how? Wanasema wawili kwa wawili, mume wako yuko, una dance na ex wako, how? How? Alijua hajui. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Zidi kusemezana nami. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Subscribe eh? Na unijuze pia, semezana nami, weka comment. Una click na subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Alafu weka click thumbs up, inamaanisha like, na kwa comment yako pale nijuze pia, je, ni lipi limekubamba zaidi? Maoni yako kiujumla ni yapi? Bye bye, God bless you, nawapenda sana. Bye bye.